Sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Okay, basi karibu katika sehemu ya 237 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice, nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Kwa wale mashabiki wangu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, basi unaweza ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi good sana. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 237 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule.
Bugün bana aşk nedir diye.
İlk defa görüyorum.
Basi alimwambia umemloga nini?
Kim var ha?
Ambia hapana, ila kuna kitu kimoja ambacho bado kinanisumbua kidogo brother, kuhusu mzee Ilhani.
O gizli demiyor ya.
Bado hataki mimi nionane na Duygu, tunaonana kwa silisili tu.
Ben yine abine.
Alimwambia usijali, nitazungumza naye tena.
Önce daha Duygu akşam
Inabidi tutafute sehemu, mimi, wewe, Sevda na Duygu tuweze kusherekea kidogo. Unasemaje? Itakuwa vizuri sana. Lakini baada ya yote hivi Ilhani atakubali kweli kumwachia Duygu aje huko?
Yine hayatta.
ben onu hallederim.
Ambia usijali, nitasolve hiyo issue. Kesho kila kitu kitakaa sawa. Wewe utaamua kila kitu basi.
O zaman gidiyoruz, ben ispatlıyorum.
Nachagua restaurant ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ambayo tutaenda kukusanyika wote.
Ama sen benim kardeşin olmadın.
Wakati tunazungumza yote hayo, Özlem alikuwa anasikia na aliamua apite kwanza, akajifanya kama vile hajasikia kitu.
Dürüstsin
Sen abine
Ambia sawa, hakuna shida brother, tutakutana kesho hiyo. Basi insha Allah mambo yawe bulbul, mambo yawe mule mule.
sen de.
Yani şimdi Ali hemen evlenmek istiyor.
Anaambia kwa hiyo Ali anataka akuoe kwa haraka sana.
Evet.
Ndio hivyo mama, hataki tuchelewe sana.
Kaybetmeyelim diyor.
Ya.
Vipi kuhusu mke wake?
Oluyor. Onun
Hivi atakubali kweli hilo? Hauoni kama itakuwa kipingamizi? Atafanya nini?
Ali konuşacak o
Ali amesema atazungumza na Özlem na ataamua kila kitu mama.
bu konuyu anneciğim.
Sevda bence sen yine de erkenden
Sevda, unajua mimi natamani saa uwe na furaha, lakini sidhani kama itawezekana.
ne
Yule binti kuiacha ile nyumba sidhani, kwa sababu naye pia ana ndoto ya kuolewa na Ali tena.
başlarsın.
Anne.
Kabe mama,
Ali verdiği sözü tutar.
Ali atatimiza ahadi yake. Sasa tutaona,
Göreceğiz anneciğim.
tutaona binti yangu. Kisha mama aliweza kuondoka. Mama ana wasiwasi kwamba mambo yatakuwa magumu, si rahisi kama vile Sevda ambavyo anafikiria. Mara simu yake ilikuwa inaita, ameseviwa my Ali, Ali wangu. Ibidi apokee, niambie Ali wangu.
Ali'm.
Basi alikuwa amepewa maagizo fulani hivi,
Ablacığım.
aje kwa Duygu amchomoe huko, ataweza.
Gelsin.
Jamani, habari za saizi?
Ya, hoş geldin.
Salama Sevda, vipi hali?
Hoş geldin kızım, geç
Vipi binti, umekuja kununua dawa ama?
geldin.
Yok, ilaç
Akaambia hapana, nimekuja kumchukua Duygu.
almaya geldim.
Nilikuwa ninamuomba anko Ilhani uweze kumruhusu niondoke naye. Duygu wa nini? Kwa ajili ya Tukche.
Yurt dışına anne...
Tukche mamake ameenda nje ya nchi, kwa hiyo kwa nini unataka kufanya hivyo?
Aa, ama siz oluyor. Ne yapacaksınız peki?
Labda anataka tumpongeze kwa sababu hatakwenda kwa mamake nje ya nchi.
Devam edeceğiz tabii ki. Teşekkür amaçlı minik bir...
Kwa hiyo kwa sababu aweza kutuchukua, tumekaa naye pale, tunataka tumpongeze kwa jinsi ya moyo mzuri. Tukche? Akamwambia ndio.
Kıza ben.
Tukche nimpongeze mimi?
Evet. Lütfen uçacak Tuğçe.
Akamwambia ndio. Tutakuja pale. Pilot.
Ha?
Ah, kweli.
Evet.
Akamkonyeza kwamba nazungumza Tukche ili uruhusiwe tutapake nini pilot. Akamwambia Uncle Ilhani vipi? Unamruhusu?
Kendi aramızda zaten.
Mzee akapiga mahesabu akaona usio na chezo ya mchezo hapa. Akamwambia mruhusu, ni sherehe ya kumpongeza tu. Abe sawa. Huku pilot na wasiwasi
Sevda ne yaptı acaba ya?
hivi, nafikiria sijui kama Sevda ataweza kumshawishi kweli mzee Ilhani.
Ne anlar?
Sen misafir.
Ambaye usijali, Sevda atafanikisha hili. Sevda ni mtu makini, hawezi kushindwa hili. Alivyoangalia vizuri, aliweza kuona kuna picha iko hapo ya Suleiman akiwa na babake.
Yeğenim.
Alimwambia kwa hiyo huyu si ndo mpwa wangu Suleiman marehemu?
Değil mi? Süleyman değil mi bu?
Si ndo Suleiman huyu?
Evet.
Alimwambia ndio, ndo yeye Suleiman. Basi limuuma zaidi.
Ulan
Aliambia inawezekanaje?
küçücük
Yaani kijana mdogo kama huyu alafu mtu aweze kumuua kweli?
için olabilir ki bir insan. Ha? Ne derece bir şerefsiz olabilir?
Ina maana gani sasa hii? Na kwa nini afanye yote haya?
Ah sen intikam
Yaani kama ungekuwa hujachukua kisasi, hujalipiza kisasi, nakwambiaje, ningemfufua mtu huyu mara 10 na kumzika mara 10 tena.
bu herifi bana vermiş ya. Biliyor musun?
Yaani ningemuua mara 10, nisingeweza kumwacha hai mtu huyu.
Yine de
Akamwambia usijali, jitulize, kwa sababu haya mambo tayari yameshapita. Kwa sababu hata ukitenda yote haya, mtu ambaye tayari ameshakufa hawezi kurudi.
Sordu be abi.
Lakini nimekuuliza kaka, na ninakuuliza tena, yaani kidole kwa kidole, damu kwa damu.
Kana kan. Böyle bir
Yaani kama ningemjua huyu mtu nisingeweza kumwacha.
yani
Kwa mfano mtu ambaye ameweza kumuua babangu, yaani kama ningemkamata muuaji wa babangu, yaani ningempiga risasi ya kichwa.
babalarının katilini çatından bir vur. İşte o zaman yemin ediyorum.
Baada ya hapo ningeapa nisingeweza kumwacha.
Biliyorum. Hani
Yaani mtu yule nisingemwacha salama kabisa.
ben senin
Hivi jina la huyo mtu ambaye unamuita babako ni nani ulisema hivi?
yarım kaldı.
Maana tulikuwa tumeishia kati, kuniambia anaitwa nani?
Alemde bilinir demiştin.
Umesema jina lake ni jina maarufu sana.
Adı neydi?
Ni nani huyo mtu?
bilirdi bilirdi.
Alimwambia jina lake linajulikana.
Alemde herkes bilirdi.
Kila mtu alikuwa analijua jina lake, na hata wewe pengine ushawahi kulisikia.
Sen duymuşsundur. Ergin de benim babalığımın adı.
Jina lake lilikuwa linajulikana sana babangu.
Namı diğer Erniko.
Alikuwa anaitwa Erniko. Sasa nakumbuka Erniko alichomfanya, najua yeye. Kwa hiyo ina maana Erniko ambaye nilimuua ndo alikuwa baba Pilot, ndiye aliyemlea Pilot. Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Onun katilini
Na Pilot anamtafuta mtu ambaye amemuua babake, na maneno ya Pilot yanamrudia kichwani mwake, mtu ambaye amemuua babangu lazima nimuue pia. Ali kama vile anaanza kuvurugwa hivi Yaani ile furaha aliyokuwa nayo kama vile inapotea. Kauli za Pilot zinamchanganya zaidi, na kama vile hajasikia vizuri hivi.
Erniko mu?
Erniko?
Süleyman kaçtıktan sonra Erniko yanına almış.
Mwambia ndio. Sasa nakumbuka kwa rafiki yake alimwambia kwamba Erniko alikuwa anaelewa, anamlea Suleiman, lakini alimuuliza Mr.
Şöyle
Kutube, Mr. Kutube alikataa.
olsaydı.
Alimwambia kama Suleiman angekuwa anafanya kazi kwa Erniko basi mimi ningejua. Kwa hiyo kumbe alimdanganya. Ali alijihisi anavurugwa hivi.
Erniko.
Ambe ndio, alikuwa anaitwa Erniko,
Beni sokaktan alan
mtu ambaye alinichukua na kunilea tangu nikiwa mdogo,
öz oğlu Vedat'tan ayırmayan
mtu ambaye hakunitenga na mwanae, alinilea kama vile mtoto wake.
Erniko'ydu.
Yes, ni Erniko.
Aslında
Kiukweli ni kwamba mimi na Vedat tulikuwa tumeweka kiapo, ni lazima tuweze kulipiza kisasi cha kifo cha baba yetu.
bir gün
Siku moja tutalipiza hiko kisasi, tutaweza kumuua huyu mtu ambaye aliweza kumuua baba yetu.
ağlayacağız. Ha.
Kaka
Ben Vedat'a hala
lakini bado sijamwambia Vedat kwamba nimekupata wewe. Lazima nimwambie.
sabahtan ulaşamıyoruz diye.
Nimempigia simu asubuhi lakini hakuweza kupokea. Nitaenda kumwangalia Hangali pale niweze kujua, nimwambie
Bakayım ha. Allah.
baadaye basi. Lakini kaka,
İkna etmiştir değil mi Duygu'yu?
hivi sinaweza kumshawishi Duygu? Ambia ndio.
Bir tanesini abi be.
Basi tutakutana usiku kwenye chakula cha jioni.
Eyvallah.
Hakuna shida. Nini kimetokea?
Suleiman.
Namı değil.
Jina lake alikuwa anaitwa Helniko. Akamwambia maneno na mrudia rudia Ali, anakuwa kama amini vile. Mambo ambayo anayasikia yanamvuruga zaidi.
Almak için yemin
Anajikuta kama vile anataka kukata moto hivi. Yaani kwa hiyo saizi vita kati yake na mdogo wake, kitu ambacho hakutegemea. Alijua angempata Suleimani wake, basi mambo yangekuwa mule mule.
Gitti mi pilot?
Vipi? Pilot ameondoka? Vipi Ali? Mbona kama hauko sawa hivi?
İyi misin?
Kuna jambo limekutokea? Lakini hakumjibu kitu, aliweza kuondoka. Unaenda wapi sasa?
Ay
Ali, kitu kibaya kimekutokea. Lakini mwamba aliweza kubadilisha nguo na kutoka nje. Lakini yani haamini. Kwa hiyo vita sasa itakuwa baina yake yeye na mdogo wake. Mdogo wake baba mmoja mama mmoja. Mdogo wake anayempenda kuliko kitu chochote. Anasema, Mwenyezi Mungu, nisaidie katika hili. Mtihani ambao unanipa ni mzito sana. Sidhani kama nitauweza kwa kweli.
Muhtacım.
Tafadhali, nahitaji amani.
Sabrım artık.
Nipe uvumilivu pia.
Sabrım artık.
Nipe uvumilivu Mwenyezi Mungu. Hili jambo ni zito kwangu. Sidhani kama ninaweza kukabiliana nalo kwa kweli. Nini kimetokea? Kauli zinazidi kujirudia rudia, zile ambazo ameambiwa na Suleiman kwamba baba yao alikuwa ni Erniko. Yaani damu kwa damu, kidole kwa kidole, lazima tulipize kisasi.
ettim. Ama bir gün, bir gün mutlaka alacağız.
Lazima tumwangamize huyu mtu ambaye aliweza kumuua Erniko.
Kurt Bey.
Alisema yote haya ni kwa sababu ya Kutbei. Kutbei ndo ambaye nakulaumu. Kwa hiyo siwezi kukuacha.
Hepsi
Yote ni kwa sababu yako.
neden kaçabileceğini benden.
Yaani lazima nikuadhibu, lazima ulipie kwa hili. Mara muda huo Sevda alikuwa anakuja.
Amcadan izni kapar.
Ambaye nimefanikiwa kumshawishi Uncle Ilhan.
Öyle mi?
Kaambia kweli eh? Vizuri sana. Vipi?
Senin neyin var?
Kwa tatizo gani? Mbona kama hauko sawa hivi?
İşim yok.
Akaambia hakuna kitu. Kila kitu kiko sawa.
Yaşadığım şeyler.
Unajua nimepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo alikuwa kama mzigo hivi, kwa hiyo ananichanganya kidogo.
Kolay
Alimwambia usijali, kila kitu kitaenda sawa na kila kitu kitapita mpenzi wangu.
inan bana. Ne girecek?
Kwa hiyo usiwe na hofu sana, usiafikirie sana.
Siz.
Naamini hakutakuwa na tatizo lingine lolote lile.
Öyle.
Hakuna kitu ambacho kitakufanya uweze kuwa bored sasa hivi. Kwa hiyo relax. Tunarudi kwenye hangar. Amekuja hadi huku pilot. Vedat.
Vedat neredesin be oğlum?
Vedat uko wapi basi wewe niambie?
Vedat!
Vedat.
Ah be kardeşim be.
Ya brother, ndugu yangu.
Neredesin be oğlum?
Uko wapi lakini?
Ya en mutlu günümde yanımda yoksun.
Kwa furaha nilokuwa nayo hapa nataka nishirikiane na wewe, lakini sikupati.
Ben bu mutluluğumu paylaşacağım.
Angalau basi nipate mtu wa kushirikiana na hii furaha nilokuwa nayo. Ilibidi achukue simu aweze kumpigia, lakini kila akipiga kama kawaida, namba ya simu ya mtu nayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Kuna kitu kimemtokea nini? Kwa nini anakuwa hivi? Mbona hapatikani? Mara Ekrem alikuwa anakuja naye. Akamwambia Ekrem, Vedat yuko wapi? Mbona nashindwa kumpata? Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 237 ya Love and Secret. Hii sauti of the Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Tuende katika sehemu ya 238 kuweza kujua nini kinachoenda kutokea zaidi.